Unalipa? He?
Hiyo hospitali naenda mimi ni private.
Ah, kikubwa ni msidharauliane tu.
Be.
Kikubwa msidharauliane. Mkiheshimiana mtaambiana ukweli, lakini mkidharauliana mtaanza kudanganyana.
Ndiyo. Mm. Wanatuchanganya kwa kweli.
Ndo maisha yalivyo, lakini
Mm.
kama mtu mwenyewe kuwa makini,
Mm.
changamoto.
Na mimi nilifanya hivyo makusudi nione, nijifunze kwamba kutoka kwenye 400 na sasa hivi wataniambiaje, hata kama nimeacha, je, zinaweza kuporomoka kiasi hicho?
Mm, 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 mm. Ya hiyo akili sasa
Nitalipa tu hela kwa sababu kituo wanachopimia ni hicho, na nilimuuliza yule mama, mnapimia wapi?
kimoja.
Akanieleza kwamba waliokuwa wanatupimia mwanzo walikuwepo hapa, saizi wametoka huko mahali pengine, kwa hiyo tunawapelekea sample
Mm, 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 mm,
ni wale wale. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi huo zinashuka kiwango hicho, na mimi bado niko strong.
mm. Ni vizuri mtu mwenye kujifunza, mwenye kupeleleza afya yako na unavyotibiwa, ili hofu iondoke, lakini mwenyewe uweze kujua ukweli uko wapi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hiyo ndio njia nzuri ambayo unafanya vizuri kufanya uchunguzi wa maendeleo ya afya yako.
Nilitaka kujifunza tu.
Mm. Tumepiga hatua kidogo nzuri.